Kidogo tu tunaenda tukimalizia. Deputy Governor Kakamega Ayub Savula, dakika moja tafadhali.
Asante sana chair wa ODM. Wana ODM oye! Mimi nitakuwa neno moja tu. Baba Raila Amolo Odinga alituacha Azimio. Mimi ni deputy party leader ya Azimio. Our senior brother is ODM. ODM ikisema right, sisi wote tunaenda right. Mimi kuanzia leo siko hiyo chama ya DAP, mimi kama deputy party leader naelekea mbele. Mwisho kabisa, bwana harusi ni mmoja. Tukifanya hii negotiation zote, bwana harusi ni moja. Bwana harusi for presidency ni William Samoei Ruto. Asanteni na Mungu awabariki.
Wacha dakika moja. We Savula, vile umetoka DAP, chukua hii. Haya, sawa sawa. Haya. Wacha nimwalike Awaidi aseme jambo moja tafadhali. Executive Director, please just say half a word as we have 2-3 speakers and we are done.
ODM! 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 Unajua yangu ni kusimamia chama katika ofisi, na hawa viongozi wangu wakisasema mimi nitatii, na viongozi wangu ni nyinyi madelegates. Na vile nimewasikia, naenda kutangaza kwa vyombo vyote ya kwamba Kakamega ni nini? Mazungumzo. Busia, Busia ni nini? Asante.
Asante sana. Sasa wacha nimwalike governor wa kaunti ya Vihiga, Mheshimiwa Ottichilo, aje azungumze na sisi. Karibu sana governor.
Raila kanyo chionge kidero wuoda sumbi
ODM! ODM! Asante sana. Party leader wetu wa ODM, mimi niko hapa kama governor wa Vihiga County kusema kwamba sisi wanachama wa ODM wa Vihiga tuko na pamoja na wewe and we are supporting you 100%. Ya pili, nataka kusema kwamba sisi magavana wa Western Kenya na sisi tuko hapa zote tumesema kwamba tunaunga broad based government na tutakuwa na wewe kwa hiyo broad based mpaka wakati wa 2027. So tumekubaliana tuko pamoja. Ya tatu, tumekubaliana kwamba tunakuunga mkono uwe ndio kiongozi wetu wa negotiation na vyama vingine ili kwamba 2027 ODM lazima iwe ndani ya serikali ama iunde serikali. Kwa hivyo hatuna lingine, ni hayo tu. Tunataka ODM ikae imara, na sisi magavana watatu ambao ni wana ODM kwa hili jimbo tumesema kwamba tunasimama na ODM na tutahakikisha kwamba ODM is strengthened and in 2027 ODM is part of the government. Asanteni sana.
Asante sana. Nimwalike governor wa kaunti ya Bungoma, Kenneth Maelo Lusaka, aje pia azungumze na sisi kutoka ile jirani yetu pale kwingine, yeye ni coordinator ameendaenda hivi.
baba juogi. Raila kanyo chionge Jaumo kosi juogi.
Karibu.
Aya, wana ODM hoye! Wana ODM hoye! Basi party leader wa ODM na viongozi wengine wote, mimi ni Ken Lusaka, Deputy Governor wa Ford Kenya, tukiwa katika Kenya Kwanza. Na nimekuja Deputy Party Leader, na nimekuja hapa kama rafiki kwa sababu tunatembea safari moja. Na vile mwenzangu amesema, sisi kama magovernors wa Western tumeamua kwamba tutembee pamoja, tuweke kura zetu pamoja so that we have a stronger bargaining power going forward.
Na ninashukuru sana yule budget chairman wa budget committee kwa sababu ameonyesha miradi ile inaendelea na serikali inayoendelea sasa hivi kwa sababu ya kuwa pamoja. Tutachagua kiongozi kwa sababu ya ile kazi ambayo ametufanyia. Na mimi najua that the late Raila Amolo Odinga aliwacha ODM katika serikali. Tukae hapo tukienda mbele, tukae hapo, na hapo ndio mambo itakuwa mazuri tukisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hata tukifanya hiyo mazungumzo, najua tutakubaliana kwenda mbele so that we can develop our country. Kwa hayo machache, mubarikiwe sana, asanteni.
Asante sana Bwana Governor wa Bungoma. Sasa nimwalike Gavana wa Kakamega County, Governor Fernandes Barasa.
Raila kanyo chionge awita sikudar kosime dugi. Raila kanyo chionge rasango gosime dugi. Raila bana mieli, imieli bale, imieli
Asante DJ.
Asante.
Yesu,
ODM. ODM.
Linda ground.
Tunalinda ground, eh? Party leader wetu wa chama kubwa cha ODM, Daktari Oburu Oginga, viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, magovernors kiongozwa na ndugu yangu Daktari Otuoma na wana ODM wote. Kwanza kabisa mimi nashukuru Governor Otuoma kwa kazi nzuri ambayo unafanya hapa Busia kulinda chama cha ODM. Na mimi najua mbele kuzuri kwa sababu kazi ambayo umefanya hapa ya kuimarisha chama, najua mbele ni two term. Wapi two term ya Governor Otuoma? Asante. Pili, sisi kama wana ODM, haswa County Government of Kakamega, na mimi kama mwenyekiti, tuko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga, na sisi tunakubaliana na yale mapendekezo ya Central Management Committee kupatia party leader wetu mamlaka ya kwanza kuongea na vyama zingine ambazo zinatilia mamlaka ya wananchi mbele. I want to support the decision of the Central Management Committee, na kwa niaba ya wanakakamega wote, sisi tuko nyuma yako. Nikimalizia, party leader, sisi wanakakamega hapa Busia na pia Vihiga, sisi ni wana ODM. So tukienda kwa mazungumzo, nataka tutilie mkazo mambo ya zoning. Na hapa Busia, Kakamega, Vihiga, we want those counties to be ODM zones. Kwa sababu lazima tuimarishe chama hapa. Tukielekea kwa mazungumzo, those are some of the issues we are going to put on the table. Mwisho, sisi wana ODM tunasema ya kwamba msimamo wa chama lazima uheshimiwe. The party is bigger than an individual. Na wale ambao wako na maoni tofauti, sisi tunawaambia they can look for another party. Kwa sababu party leader, sisi wana ODM tunasema party leadership ikisema left, tunaenda left. Tukisema right, tunaenda right. So mimi najua kuna ndugu zetu wengine ambao roho yao ilienda kitambo kule Wamunyoro. Na sisi kama wana ODM hapa, sisi hatutaki wasaliti. We want people ambao wanaheshimu legacy ya Raila Amolo Odinga. Na sisi tunaunga mkono serikali jumulishi, tuko hapo na lazima pia tushirikiane sisi wote, ili tukienda kwa mazungumzo as a senior most party, we must get what ODM deserves. Mwisho, mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha kesho tutakuwa na mkutano wa delegates pale Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega tuko pale kesho kuanzia saa 3.
Baada ya delegates meeting tutakuwa na rally ya watu 20,000 pale Kakamega. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Governor Barasa. Hivi ndio tutaendelea. Tumebakisha hapa our deputy party leader.